Pride.
Hapa kwa ajili ya hafla fupi kuhusu kusaini mkataba kati ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba 5,000 maeneo yanayogusa wilaya za Kilindi, Simanjiro pamoja na Handeni. Sasa pande hafla hii ni yako pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeingia makubaliano na Jeshi la Kujenga Taifa katika mkataba maalum wa kujenga nyumba zipatazo 5,000 za wenyeji waishio ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro waliokubali kuhama kwa hiari kutoka ndani ya hifadhi hiyo ili kupisha masuala ya uhifadhi. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa utiaji sahihi mikataba ya ujenzi wa nyumba hizo na Jeshi la Kujenga Taifa, mhifadhi mkuu wa mamlaka hifadhi Ngorongoro Dr. Fredi Manongi ameeleza kuwa mkataba huo wa ujenzi wa nyumba 5,000 unatarajia kukamilika kwa muda wa miezi 6 na ujenzi wake umezingatia maoni ya wakazi hao watakaoenda kuishi katika nyumba hizo ikiwemo kuongezwa kwa idadi ya vyumba katika nyumba hizo.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Manongi, ni kamishna wa hifadhi wa eneo la Ngorongoro. Serikali inaendelea na zoezi la kuhamisha makazi ya wenyeji wa Ngorongoro walioomba kuhama kwa hiari kuelekea Msomera na maeneo mengine. Waliomba kuhama kwa hiari maeneo mengine nchini. Awamu ya kwanza ilikamilika kwa kuhamisha kaya 551 zenye jumla ya watu 3,010 na mifugo 15,321. Siku ya leo tumewaita hapa mtusaidie kuhabarisha umma kuhusu tukio la kusaini hati ya makubaliano ama MOU kati ya Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia shirika la SUMA JKT kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa nyumba 5,000 za wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro waliojiandikisha kuhamia kwa hiari awamu ya pili kwenda Msomera. Serikali imeshatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 97 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 5,000 na kazi ya ujenzi utaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2020 na kukamilika ndani ya miezi 6. Nichukue fursa hii kushukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania hususan SUMA JKT kwa ushirikiano wao katika kutekeleza mradi huu muhimu wa maendeleo ya jamii, lakini mradi huu wa uhifadhi. Ujenzi kwamba tunawashirikisha wanaohama, ndio hata aina za nyumba tulizo sasa hivi tunawajengea 3 bedroom house, vyumba vitatu, ndio tumewashirikisha wakasema wanangependa kwa kuwe na chumba cha baba au baba na watoto wa kiume na chumba cha kina mama na watoto wa kike. Hiyo tumechukua hayo mawazo yao mazuri sana, yanatuongezea gharama, lakini serikali kweli, serikali inawapenda sana wananchi, imekubali na imetoa fedha za kujenga nyumba ya vyumba vitatu ku accommodate hizo interest.
Kwa upande wao Jeshi la Kujenga Taifa wameeleza utayari wao wa kutekeleza jukumu hilo kwa haraka ili lengo la serikali liweze kutimia la kuwezesha wakazi wanaotaka kuhama kwa hiari Ngorongoro kwenda kuishi sehemu salama zaidi.
Kwa jina naitwa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere, ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa vile vile ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Napenda nimshukuru kwanza, nishukuru Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambayo imeikabidhi jukumu hili Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Na nimshukuru mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda ambaye alinikabidhi jukumu hili la kuhakikisha kwamba nasimamia operation ya kuhakikisha kwamba nyumba 5,000 zinajengwa kwa ajili ya Watanzania wenzetu wanaohama kwa hiari yao kutoka kule Ngorongoro na kwenda katika maeneo salama zaidi ili kuwatenganisha na wanyama. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba hii awamu ya pili tunapewa vile vile Jeshi la Kujenga Taifa kufanya kazi hii. Awamu ya kwanza tulikabidhiwa katika nyumba 503, tulikabidhiwa nyumba 402 ambazo zilijengwa na Jeshi la Kujenga Taifa katika kipindi cha miezi mitatu, na nyumba zile zilikamilika na mpaka sasa hivi zinakaliwa na raia wenzetu kutoka Ngorongoro waliohama kwa hiari kuelekea kule Handeni Msomera. Kwa hiyo basi nipende tu kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nipende kuhakikisha kwamba kazi hii kama ambavyo tuliaminiwa kuifanya kwa mara ya kwanza na tukaifanya kwa muda ule ule ambao ulikuwa tulikabidhiwa kwa ajili ya kufanya kazi ile, tutaufanya vile vile kazi hii, kwa sababu nia ya kufanya kazi hiyo tunayo na sababu ya kuifanya tunayo, kwa sababu kama jeshi lazima tuhakikishe raia wanakuwa salama. Usalama ni pamoja na kuwatoa katika eneo ambalo wanachanganyika na wanyama kuja kuishi katika eneo salama. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama nia tunayo, sababu tunayo, serikali yetu imetuelekeza kufanya kazi hiyo na uwezo wa kufanya kazi hiyo tunao. Kwa hiyo tutafanya kazi hiyo kama tulivyoelekezwa. Kwa hiyo tuwe tayari kwamba kazi kama mlivyotuelekeza kuanzia mwezi Oktoba tunaanza kazi hiyo, tutaifanya kwa nguvu zote, tutafanya kwa ustadi wa kila uwezo tulionao tutauweka kama jeshi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakamilika. Kwa hiyo ninaomba niwahakikishie Watanzania kwamba jukumu hili ambalo tumekabidhiwa Jeshi la Kujenga Taifa, sisi kwetu tunachukua kwamba ni miongoni mwa majukumu yetu ya msingi. Jeshi la Kujenga Taifa lina majukumu matatu: linalea vijana wa Kitanzania, linazalisha mali, lakini linafanya ulinzi. Na ukiangalia jukumu hili ni jukumu la kulinda Watanzania, kwa sababu tunawatoa katika sehemu ambayo sio salama, wanaenda kwenye eneo salama. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi hii na tutaifanya kwa ustadi, tuaminiwe kama tunavyoendelea kuaminiwa siku zote. Na ninarudia tena kuishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuiamini Wizara ya Ulinzi na hasa kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na ambalo limenikabidhi mimi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba nakamilisha jukumu hili. Asanteni sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.